Kwa taarifa za chini chini tunaambiwa kwamba Zuchu ameanza kutumia some properties za Diamond Platnumz ikiwemo magari yake, especially gari ambayo alikuwa anaitumia Tanasha Donna kipindi kile kabla hawajaachana. Wewe mwenyewe ni shahidi, utafahamu kwamba mwaka ule 2019 kwenye birthday yake Tanasha pamoja na walizaliwa siku moja ama tarehe moja, tarehe 7 mwezi wa 7 akia nani. Unajua nikikumbukaga kipindi kile namna ambavyo Tanasha alivyokuwa anapendwa na mama mkwe ama mama Dangote, alafu hakuna mtu aliwaza kama watakuja kuachana. Yaani vile ambavyo walikuwa wanashare tarehe ya kuzaliwa na mwezi, unaona kabisa ni bondi. Alafu baadaye ukaja kuona na Diamond Platnumz anashare tarehe na mwezi na mtoto wake, I mean na mtoto wake huyu wa mwisho kwa Tanasha. Kwa Tanasha kama alikuwa na kismati fulani hivi kwamba mtoto aliyemzalia Diamond amefanana tarehe na mwezi kama wa baba yake, alafu yeye amefanana na mama mkwe wake. Kwa watu hawakufikiria kabisa, kwa wanaona kabisa hapa lazima jambo litendeke kwa sababu kuna upekee fulani au uniqueness fulani hivi kwa Tanasha na issue nyingine kama hizo, na familia ilikuwa na furaha kweli kweli. Sasa nataka kuzungumza kitu gani? Siku ile ya birthday ya watu hawa wawili, ya mama Dangote pamoja na Tanasha Donna iliyofanyika pale Mlimani City, Diamond Platnumz aliweza kumzawadia gari aina ya V8 Tanasha Donna, lakini pia akaweza kumzawadia gari aina hiyo hiyo ya V8 mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Na tukamwona kuanzia hapo Tanasha Donna ikawa ndo kama gari yake akawa anaitembelea. Mara papu wakaja wakaachana ile gari bana bana bana. Watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, Tanasha Donna ameiacha ama ameondoka nayo? Lakini Tanasha hakuweza kuondoka na chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz. Aliondoka yeye na begi yake tu. Tena tukaambiwa usiku ule alienda kulala hotelini na mtoto wake, then kulivyo kucha huko akaanza kutafuta ndege aweze kurudi kwao Nairobi, Kenya na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ile gari aliiacha. Na hata alivyokuja Bongo kipindi kile hapa tulikuwa tunamuona pia alikuwa na hiyo gari, na maana akiwa huku anaweza akawa anaitumia. Sasa tukawa tunajiuliza kama amepewa zawadi, kwa nini asingeruhusiwa kwenda nayo? Kwa sababu zawadi mtu umepewa, hiyo ni chako. Labda tu ndo ile kuna wengine walikuwa wanasema hizo zawadi ni bosha. Diamond Platnumz chochote kile anachokizawadia ni kama tu anakuwa ni show off, baada ya hapo hakuna chochote kile kinachoendelea. Lakini pia hata mama wa Diamond Platnumz, watu wengi sana huwa wanahoji kwamba hivi ile gari ambayo alikuzawadia mtoto wako sasa hivi iko wapi? Mara wengine wanasema imeonekana nayo Mbosso, mara wengine wanasema yani mambo mengi kweli ambayo yanaelezeka. Sasa hivi imeonekana kwa Zuchu. Je, naye Zuchu anatembelea gari ile ile ambayo Tanasha Donna alikuwa akiitembelea? Na je, yeye ni nani hasa mpaka atembelee? Tunarudi kule kule kwenye yale mambo ambayo wao wenyewe waliyakanusha, wakasema kwamba hapana, sisi hatupo kwenye mahusiano ya kimapenzi, bali Zuchu mimi ni mfanyakazi wangu ama ni mwanamuziki wangu ama ni msanii wangu. Huku Zuchu naye akidai kwamba huyu ni bosi wangu, hatuna urafiki wowote huo, ila mimi nipo kwenye mahusiano yangu na hata pia anafahamu kwamba niko kwenye mahusiano na hata naye date naye pia anamjua. Walikanusha kwa staili hiyo, japokuwa story kadri siku zinavyozidi kwenda mastori yanazidi kuwa mengi, huku uaminifu watu wakiwatoa kabisa watu wao uaminifu, hasa pale Zuchu anavyoposti picha kadha wa kadha ama video akiwa na akionyesha mikono ya huyo boyfriend wake inafanana kama ya Diamond Platnumz, japokuwa tu Diamond Platnumz hana tattoo, lakini watu wamegoma kabisa kutokuamini kwamba yule siye. Leo hii imeonekana gari hiyo, na inasemekana siku ile ambayo yeye Zuchu alienda pale kwenye interview Wasafi, alienda nayo hiyo video. Yani naye Zuchu ameanza kuonekana akiendesha hiyo gari ambayo Diamond Platnumz amemnunulia Tanasha. Na Zuchu aliitumia gari hiyo, kuna interview fulani hivi pale Wasafi alishuka kwenye hiyo gari. Kwa hiyo hapo unaona kabisa namna ambavyo mambo yalivyokuwa, kwa maana ya kwamba yani inakuwaje kitu ambacho ameshatumia mwenzako leo hii unakuja ukitumia yeye. Kwa tunavyofahamu issue sio kukitumia, issue ni kwamba ni kwa nini Tanasha asingeondoka na gari yake kama ni kweli ile gari aliweza kuzawadiwa yeye kwa moyo safi kabisa, ama kupewa yeye kwa moyo safi kabisa, kiroho safi kabisa, kwamba baby hii ni yako. Ndo yale yale ya Harmonize pamoja na Kajala. Unafahamu Kajala alipewa gari, alifanyiwa surprise alivyokuwa gym, Harmonize akampelekea gari pale ile. Crown ilikuwa kitu kama hiko. Lakini walivyokuja kuachana ile gari mpaka leo hatumuoni nayo Kajala. Of course inaweza ikawa ni maamuzi yake kwamba hata kama ulinipa zawadi kwa kuachana kwenyewe tumeachana hivi, hapana, usije ukanyanyasa kwa gari yako, kwa nakuachia mimi naendelea na maisha yako. Kwa pengine hata Tanasha pia hakupenda kuondoka na ile gari, na ndio maana imebaki sasa inafanyika kwenye matumizi mengine. Kipindi kile Zuchu alivyoanza kufanya kazi Wasafi, Unakumbuka Diamond Platnumz alimpeleka shopping. Watu wakawa, unajua watu walianza kudoubt tangu kipindi kile, wakasema jamani Diamond, hivi kweli wasanii wote au uliokuwa nao hata siku moja hatujawahi kumuona mtu ukimkaribisha kihivi ama ukimpeleka hadi shopping, na mavazi ambayo alikuwa anamnunulia ni swaga swaga zile zile ambazo Tanasha Donna alikuwa akizivaa, yani kwamba kama ni mabwanga fulani hivi, ni nguo fulani hivi ambazo Tanasha unaona kabisa ndio mavazi yake. Watu wakawa wanajiuliza mbona sasa Diamond umeenda na Zuchu shopping alafu vitu ambavyo umemnunulia ama vitu ambavyo anavivaa ni kama swaga za Tanasha. Je, unapenda mwanamke wako ama mwanamke unayemuona awe na swaga ambayo wewe unaipenda? Unajua kuna wanaume wengine wanawachagulia girlfriend zao styles, even hair, yani nywele wanaweza kuambia bi weka hivi au varaba hivi au mimi napenda uwe hivi, yani ipo hivyo. Kwa labda Diamond Platnumz ndio maana sasa hivi anavyojiweka Tanasha sasa hivi alivyokuwa yeye peke yake kule Kenya na alivyokuwa huku, alivyokuwa kwa Diamond, the way alivyokuwa anajiweka ni vitu viwili tofauti. Na ndo tunaona sasa zile swaga za Tanasha kwa nani? Kwa huyu Zuchu. Na ndo kitu ambacho huenda yani ndo hivyo, yani ndo maisha yake, anapendelea kwamba akitoka yule akija huyu basi anaviendeleza yule ambaye atakuwa hapo kwa muda huo. Sasa kama watu hawa wako kwenye mahusiano na Zuchu sio familia kihivyo, yani WCB tu ama ni usafini tu, yani ni yeye ni vile tu hayupo kwenye mambo yangu ya State House ama property zangu nyingine, inakuwaje anatembelea hii gari siku ile kwenye Wasafi? Ama ndo kwa kuwa alienda kuna nini kuzungumzia mambo ya mahaba ndindindi, kwa sababu ile issue ambayo ilikuwa chini ya Wasafi, kwa akapewa hiyo gari aweze kwenda nayo kule ama kutembelea. We all don't know, lakini issue kubwa ndio huyo, ndio hiyo. Sasa Zari Nation alichokifanya, alienda huko akaandika it is pain. Huyu hapa kwenye hii kuna huyu alipost akaandika Zuchu has done it yet again driving Tanasha Donna's car. Yani kwamba anasema Zuchu jamani, ameshafanya haya, anaendesha ile gari ambayo Tanasha Donna amekuwa akiendesha. Sasa Zari Nation alichokifanya akaandika it is pain, team, hehe, team Leon, move on, move on please, leave Zuchu alone. Sisi tunachojua Tarzan alikuja Tanzania na simu iPhone 6 imevunjika kioo. Hii gari mnayosema ni ya Tarzan ni ipi? Ile anachomaanisha kwamba yeye team vile hapa amezungumzia vile ambavyo Tanasha Donna alienda kufanya surgery alafu kipindi kile mambo ya kabuma ama mambo yakazuka kusema kwamba Tanasha Donna anadaiwa. Yes, kama vile ilivyokuwa kwa nani, kwa Wema Sepetu, kwa maana kwamba ameingia mkataba na watu kwamba sisi tunakufanyia surgery ulipi chochote, lakini kazi yako wewe tukishafanya hiki basi unachotakiwa kukifanya wewe ni kutupromote sisi mara mbili per day. Unajua yani ni kama kuipromote biashara, lakini hakufanya kitu hiko, badala yake kesi ikawa kubwa kweli kwa watu wakaanza kusema ah, kumbe Tanasha hukuwa na pesa ya kulipa wewe, mbona hivyo? Kwa hiyo huyu hapa ni kama amemkosoa kwamba nyie timu mikopo ya kufanya surgery, naomba muondoke na mumuache Zuchu peke yake. Sisi tunachojua mnasema hii gari ya Tanasha ni Tanasha, huyu alikuja na gari kutokea wapi? Wakati tunachojua Tanasha alikuja zake na simu iPhone 6 tena imevunjika. Unafahamu Tanasha Donna aliondoka na brand new phone mpya kabisa, alipewa zawadi. Ni alikuwa ni iPhone 12, iPhone 11, sijui ni iPhone gani ile, macho matatu alinunuliwa na Diamond Platnumz kipindi kile akaiposti. Kwa hiyo anasema kwamba anachokijua kwamba Tanasha Donna pale State House alikuja tu na iPhone 6 ambayo tena ilivunjika. Sasa leo hii mnasema kwamba alikuja na gari, ni ipi hiyo gari ya Tanasha mnayosema? Kwa hiyo ni kama ametetea hivi, Team Zari imemtetea Zuchu na kusema kwamba wamwache tu kwa sababu hakuna kitu ambacho amekuja nacho. Kwa hiyo sio kwamba anaendesha gari ya Tanasha pale, bali anaendesha gari ya Diamond Platnumz. Watu wengi pia wanasemaga Zuchu ni mtu ambaye yani kaingia, yani ni kama anafanya ni unajua ni sawa, unaweza kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye labda ni ndio unafahamu kabisa umemkuta single ama alikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini sasa aina ya the way, yani ile jinsi ya wewe unaingia kwenye hayo mahusiano ni kama kukomoa, kukomesha kitu fulani hivi, ndo watu wanavyomtafsiri Zuchu, kwa maana kwamba amekuja hapo kwa lengo labda la kuwakomoa wale ambao wamepita ama kuonyesha kwamba mimi ni nani, ama ndio maana wengine wanasema anajibibisha, anajipendekeza, anafanya nini, bana, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivyo ndo hivyo. Huyu hapa alikuja ka comment akasema Zuhura ana hali gani huko, maana yeye ndo kajitweka, utasema ndo mama yake Tanasha. Unaona. Mwingine akasema to be honest, Zuchu started very well but now she's all over trying to prove she's involved with Chibu just for kiki. Unajua, somebody should remind her internet never forget. She will soon harvest what she is planting. Yani anachomaanisha kwamba Zuchu alianza vizuri, lakini sasa hivi ni kwamba ni mtu ambaye tayari ameshalewa. Yani kuprove kwa watu kwamba na yeye pia anafanya kiki. Unajua, yani kiki ipo pia katika kazi zake, kwa anafanya kiki ili mradi kutumia jina la Diamond Platnumz, ili mradi azidi kusikika ama kutazama. Unafahamu Zuchu tangu hizi tetesi ama stories za yeye kuwa na Diamond Platnumz zianze, ndo main point, yani ndo kitu ambacho kinazungumzwa sana. Na ni kweli ikitokea tu code, but kila mmoja ataenda kwa Zuchu, kila mmoja itakuwa ndo main topic, itazunguka kweli kwa siku nzima. Kwa hiyo inakuwa ni kiki, tayari umeshamtrendisha mtu. Kwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anashauri kwamba Zuchu alikuwa ameanza vizuri, alikuwa si mtu wa kiki, alikuwa si mtu wa drama, lakini sasa hivi mambo haya yanakuja kuwa hivi, na anasema kwamba atakuja kuvuna kile kitu ambacho amekipanda huko baadaye. Kwa hiyo huyu anasema kwamba mwingine alikuja ka comment akasema kwa Tanasha Donna kazi ni Tanzania. Anamaanisha kwamba inakuwaje gari ya Tanasha iwe Tanzania alafu yeye awe Kenya? Ndo iko. Huyu hapa anasema kwamba I wish Zuchu never involved herself in this drama. She's going to crawl down. Imagine fans are now dividing. Unaona? Kwa ndio wengi sana hapa wamecomment. Wanasema forget Tanasha, Zuchu is destroying her own career na mikono yake, na vile she is talented angestiki tu kwa kuimba, ni respect will prevail. Yajayo yatatufurahisha, lakini unaona. Kwa ndio hivyo watu hapa anamshauri tu Zuchu angekaa na kutulia na muziki wake, hizi drama nyingine wala hazimuhusu. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Zuchu kuonekana akilitumia lile gari ambalo Tanasha Donna alizawadiwa na Diamond Platnumz kwenye birthday yake? Je, ni halali kwamba angepewa Tanasha? Na je, kama alikataa kwa Diamond akaliweka tu kwa matumizi ya nyumbani, kwa sababu Diamond sio kwamba ndilo analolitumia na magari yake kibao pale yamepaki. Kwa hiyo ni for emergency, labda alitaka tu aende nayo siku ile Zuchu kwenye interview na issue nyingine kama hizo. Sasa inakuwaje Zuchu apande ile gari? Ndio hivyo, ina maana tayari ameshaanza kumiliki vile vitu ambavyo vya Diamond Platnumz ama kuvitawala, I can say that. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi ni